Watu wa pale ofisini, wachungaji, wazee, niwaombe. Simama, simama mahali ulipo, cheza, cheza. Hawa ni wamama ambao ni viongozi wa pale ofisini, viongozi wa kanisa, wachungaji na wamama wachungaji. Hey! Sifa kwa Yesu. Kwa ajili ya mchungaji wetu Noah Lukumai. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu ametubariki kanisa la Mikocheni B Assemblies of God kumpata mama huyu ambaye ni mbeba maono wa kanisa hili, na ibarikiwe leba aliyozaliwa hapa Tanzania. Piga makofi. Viongozi wa kina mama, viongozi wa baba ambao pia ni wazee wa kanisa. Haleluya. Mambo ambayo tumepata baraka kwa mama huyu, jambo la kwanza ni mama ambaye anamsikiliza Mungu. Ukilelewa na mwanamke ambaye masikio yake yanasikia sauti ya Mungu, iko siku na wewe utaisikia. Amen. Mwenyewe anasema hivi, kaa karibu na waridi na wewe utanukia. Amen. Huyu mama anamsikiliza Mungu, ni mcha Mungu, ni mtu wa maandiko. Jambo la pili ni mama ambaye anatembea na ahadi za Mungu. Amen. Ukilishika neno la Mungu, ukatembea na ahadi za Mungu, utakuwa mbarikiwa. Biblia inasema ya kwamba mbinguni kuna magari makumi elfu kwa ajili yetu. Neno la Mungu linasema ya kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Mama huyu amekuwa mfano kwa Afrika kuonyesha ya kwamba ukibarikiwa na Mungu huwezi kulia kimaskini maskini. Utakuwa mtu tajiri, utakuwa mtu wa mafanikio. Na unaona jinsi uongozi wake umeboreka, umeneemeka kwa sababu ya mafuta yaliyo juu ya mama huyu. Bwana Yesu asifiwe. Nawe uliokaa mahali hapo, kaa kwa matarajio. Mahali ulipo si mahali pa raha yako. Tafuta mahali pa raha yako, nyenyekea kwa Mungu, tafuta ahadi za Mungu kwenye kona yako. Using'ang'anie kwamba labda nifanye biashara fulani ndio nitakuwa kama mama, au nifanye ofisi fulani nitakuwa kama mama. Pale ulipo, hata kama ni muuza mkaa wa magunia 100, Mungu atakufanya uwe supplier wa mkaa Tanzania nzima. Hata kama ni mama muuza mchicha, usiogope. Kwa kupitia mchicha huo Mungu atakubariki, utashangaa, utakodisha wauza mchicha wa kupeleka Ulaya Tanzania nzima. Hata kama ni muuza mkaa, mama nakwambia, baba nakwambia, usiogope. Mungu atakufanya wewe magari yako yakodishwe, yasafirishe hizo bidhaa, uwe mtu wa transport. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu ana tabia nyingine nyingi kama 7 8 anazo. Ingine ya tatu ni mama mkarimu mwenye upendo. Jamani, kanisa hili tuuze ukarimu tulio nao, tuuze upendo ulio nao. Viongozi wetu wataki niwatie moyo kwamba ukipitia vita vyovyote kwenye huduma yako usiogope, ni kule unakoelekea. Haleluya! Mahali unakoelekea ndio ukubwa wa jaribu yako, na Mungu awabariki sana.
Makofi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mama Noah Lukumai. Hebu sema amina. Lakini hata nimkaribishe katibu wa kanisa, mzee wetu Mzee Kibona. Piga makofi kwa ajili yake wakati namkaribisha mzee. Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Okay, mama hoye. Na wote mnatuona hapa, si viongozi na nyinyi ambao mko mbele yetu, tupo hapa kwa mama ametuvuta na ametufanya kwamba tukampenda na tukapendana. Bwana asifiwe. Lakini na vitu viwili ambavyo ni muhimu. Bwana asifiwe. Sema muhimu.
Viongozi, kitu cha kwanza ni kwamba ni lazima tuambatane na mama katika miili yetu na ndani ya roho zetu. Bwana asifiwe. Kwa nini nasema tuambatane? Bila kuambatana hatuwezi kufika mbali. Na wote waliopatana na Bwana Mungu aliongezea baraka na nuru. Bwana asifiwe. Kwa kama viongozi tumefanya jema hapa tulipofanya, lakini tufanye zaidi ya hapo. Mioyo yetu iambatane na mchungaji wetu. Bwana asifiwe. Katika maombi na tukimwombea, kwa sababu yeye anachunga sana juu ya maisha yetu. Yeye ndio kuhani wetu. Hakuna ambaye hapa anaweza kuomba moja kwa moja kwa Mungu. Lazima kwanza tunamwombea mchungaji wetu na Mungu ndiye anashusha baraka. Amen. Sasa kwa hilo viongozi tushikamane, tumeshikamana, tushikamane zaidi hapa. Mioyo yetu iambatane na mchungaji wetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. La pili, kwa sisi ambao sio viongozi lakini ni viongozi. Bwana asifiwe. Kila mtu aliyeokoka ni kiongozi. Bwana asifiwe. Kwa nini ni kiongozi? Kwa sababu kiliokoka lazima utafute mtu mwingine ili amfahamu Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi maisha yake. Amen. Kwa hiyo ukiwa umeokoka tu tayari ni kiongozi. Ukiokoka unamtafuta mwingine. Kwa hiyo ukitafuta mwingine basi wewe ni kiongozi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi ambao mnatuangalia hapa na nyinyi viongozi vile vile, hakikisha kwamba unamleta mwingine kwa Yesu. Kuokoka pekee yake hakutoshi. Ni lazima utafute mwingine amjue Kristo kwa ni Bwana na Mwokozi maisha yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuna kazi kubwa mbele yetu. Usiridhike kukaa kwenye kiti kwamba mimi sina kazi ya kufanya. Ndani ya Bwana kuna kazi nyingi sana. Bwana asifiwe. Wewe uliyekaa kule nyuma kuna kazi humu ndani ya kufanya. Wewe hapo katikati kuna kazi ya kufanya. Usikae ukamnyata kwamba nitafanyaje, sina kazi ya kufanya. Hapana, kuna kazi. Kuna kazi kufagia, kuna kazi kutia moyo. Bwana asifiwe. Baada ya kusema haya nasema kwamba mchungaji nakushukuru. Mimi si mwongeaji. Nakushukuru nilichelewa, lakini nafikiria mmenielewa na Mungu akubariki sana.
Hebu piga makofi kwa ajili ya katibu. Haleluya! Miaka 20 na mingapi? Hebu muulize jirani yako, wewe una mingapi hapa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo ni katibu wa kanisa la Mlima wa Moto Tanzania. Lakini acha kwa niaba ya ofisi yetu kule ambako ndio uongozi wa mambo yote ambao wanafanya pamoja na askofu wetu, maelekezo yakitoka kwa mama yanapita huko, afu yanaenea kwa idara zote. Acha nimkaribishe mama yetu Mama Martha, naye aongee kwa machache. Karibu mama, na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nakushukuru mtumishi wa Mungu Mchungaji Machichi kwa zoezi hili ambalo umelisimamia. Tumepata mchungaji ambaye si wa mshahara, hatutesi kwa lolote. Hebu kumbuka, kama angekuwa ni mchungaji wa mshahara, hata hili jengo tusingekuwa nalo. Haya mnayoyaona yasingekuwepo. Ninasema kutoka ndani, sio kwamba kwa kumpamba. Sijaona akilisumbua kanisa zaidi ya kulilia vitu vya kanisa visimame. Kila hela inayoingia ina mahesabu na inafanya kazi. Yule mama ni mwoga, ni mtu ambaye ni mwaminifu. Ninasema mbele za Mungu, ni mwaminifu, mimi ni shahidi. Hata nikisema uongo haitanisaidia. Ni mwaminifu sana sana. Atakachohangaikia, fulani amepata shida, lazima tena unaweza ukagombana naye. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anashughulikia zaidi washirika, lakini yeye mwenyewe hana nafasi na hela za kanisa. Tunasema mafungu ya 10 ni kwa ajili ya watumishi, lakini yeye hagusi. Anachotaka kazi ya Mungu iende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine ambacho ninamshangaa Mungu, kule kuunganishwa kwako Mikocheni, Mungu ana makusudi na wewe. Mungu ana makusudi na wewe. Uko mahali sahihi ambapo utapelekwa mahali unapostahili kufika. Bwana Yesu asifiwe. Maelezo mengi Asifike mahali pa kusema kumbe sina watu. Saa nyingine anatamka hivyo akiona vitu vinaharibika. Jamani, sisi ni jicho la Bwana. Kila kinachoharibika kitazame. Sio kwamba sisi tu tuliopo hapa tunaweza kufanya vitu vyote. Tunakualika ndugu yangu, karibu. Unapoona mahali panaharibika, hebu simama. Simama ufanye, na Mungu atakulipa. Mungu atakutendea haja ya moyo wako. Mungu awabariki kwa tendo hili, Mungu awalipe. Yaani hata mbingu naamini zimefurahi. Haleluya! Haleluya! Na tupige vigelegele. Utampata mzazi gani kama huyu? Utampata mzazi gani kama huyu anayekujali wewe, uwe mdogo uwe mkubwa? Yaani wengine ni mashahidi hapa kama wapo. Ukiangalia kweli nilistahili nimsogelee huyu mama, lakini anamsogelea na anamwambia shida yake. Atakwambia, bwana, kuna kijana huyu, hebu shughulika naye. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia unaona kweli huu moyo wa mama una huruma, una upendo, unajali. Sasa ndugu yangu, kaa hapo utulie, usiangalie kushoto wala kulia, asikudanganye mtu yoyote. Utatoka na utarudi hapa tena, utarudi kuanza upya. Ni bora ungekaa moja kwa moja, saizi uko mbali. Haleluya! Karibu, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuonyesha mshikamano, tunapaswa kumwombea sana mama huyu, pamoja na zawadi tulizozitoa, fedha na nguo na chochote kile ambacho kimetolewa chenye uhai kwa ajili ya mama. Maombi ni ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomwadresi Mungu wetu, tunasema ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Tafasiri yake ni Mungu ashikaye maagano. Bwana Yesu asifiwe. Hebu na sisi tukashikane na mama yetu kwa kuagana kwamba sisi tu watoto wake, tumetoka na kuunganishwa na kitovu chake, na kwamba tutadumu pamoja na yeye, na tumwombee Mungu ampe miaka mingi kama itampendeza, miaka ya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alifika Gosheni Misri akiwa na umri wa miaka 130. Akaishi Gosheni miaka 5 akafa. Jumla miaka 135. Kama itampendeza Mungu na ampe umri huo mama yetu. Tunachotaka ni hivi, mama aishi miaka mingi, hata kama atakuwa amechoka, lakini akinyosha mkono hivi sisi tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Asante mchungaji wangu Machichi. Basi niombe tu kwamba kweli tusimame kwa pamoja, kwa maana tuwe wima. Niombe wachungaji wote mliowekewa mikono na askofu wetu mpande kwenye madhabahu hii kwa ajili ya kufanya maombi, na washirika wengine wote tusimame, tushikane mikono.
Namkaribisha Mchungaji Stanley kuongoza hayo maombi kwa ajili ya mama yetu, wakati unaongea maneno yako kwa ajili ya mama. Karibu.
Katika jina la Yesu Kristo, Bwana tunamuinua mbele zako Bwana, ukamwangalie, ukamshindie Bwana, ukawa adui wa adui zake katika jina la Yesu, ukampiganie katika magumu yote Bwana. Imeandikwa Zaburi 107, ulituma neno lako likatuponya. Tunatuma neno lako Bwana liende juu ya maisha yake, likaponye afya yake, likaponye mwili wake, mahali penye udhaifu pakatengemao katika jina la Yesu. Kila roho za magonjwa tunazikamata katika jina La Yesu tunazipinga katika jina la Yesu. Wakala wa mauti kwa njia ya magonjwa, kwa njia ya vifungo, katika jina la Yesu tunakukamata, tunakupinga kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza neema juu ya mtumishi wako Bwana, ukaponya afya yake, ukampe maisha marefu, ukampe miaka heri na amani katika jina la Yesu Kristo.